Mwanamuziki kutoka lebo ya WCB yani Wasafi, Queen Official Zuchu ameanika hadharani tracklist yake mpya ya Peace and Money ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 20 Disemba mwaka huu wa 2024. Kutoka katika albamu ya Zuchu ambayo inajulikana kama Peace and Money, Zuchu amewashirikisha mastaa mbalimbali wa Bongo Flava, lakini pia na mastaa mbalimbali kutoka nchini Nigeria kama vile Yemi Alade ambao tumeona kazi zake nyingi ambazo amezifanya kupitia game ya muziki, lakini pia tumeona katika status yake ambayo Zuchu aliweka kupitia Instagram katika upande wa Insta story, alisema ya kwamba amefurahi zaidi kwa kuona ya kwamba Yemi Alade ni moja katika wadada ambao wameshiriki katika albamu yake. So kipindi ambacho tumemwona Zuchu ameweka status katika upande wake wa Instagram ya kusema ya kwamba Yemi Alade ni moja katika wanamuziki kutoka nchini Nigeria ambao watahusika katika albamu yake. Lakini pia yupo Majid, Diamond Platnumz, D-Voice pamoja na wengine kibao ambao watahusika katika albamu ya Zuchu ambayo inajulikana kama Peace and Money, albamu ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 20 Disemba ya mwaka 2024, yaani kesho kutwa tu. Moja katika albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana ni albamu ya Zuchu, moja katika albamu ambazo zimeshiba vizuri ikiwa na jumla ya ngoma 13. Ngoma 13, nyingine akiwa ameimba mwenyewe, lakini pia nyingine akiwa amewashirikisha mastaa mbalimbali kwenye mziki wake. Usiku wa Novemba tarehe 30, 2024, Zuchu aliacha ngoma ya Wale Wale akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ambao ngoma hiyo ni track namba 12 katika albamu hii ya Peace and Money. Lakini pia aliwahamasisha mashabiki zake katika kufanya pre-order kupitia albamu hiyo ya Peace and Money ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi. So attention ya kuisubiria albamu ya Zuchu ya Peace and Money ni kubwa sana kiasi cha kwamba watu wana hamu kubwa sana, wanaiona kama tarehe 20 ni mbali sana. So mimi nakusogezea track ambazo zitahusika katika albamu ya Zuchu ya Peace and Money pamoja na wasanii ambao watashirikishwa na Zuchu katika track hizo. Track namba 1 inakwenda kwa jina la Till I Die ambayo amemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama Spyro. Spyro ni mwanamuziki maarufu na anajulikana kutoka pale nchini Nigeria. Tumesikiza ngoma zake nyingi sana kama My G, moja katika kazi ambazo zimesikika Afrika nzima. So atahusika Spyro katika albamu ya Zuchu ambapo atahusika kwenye ngoma namba 1 ambayo ni Till I Die. Lakini pia namba 2 ni Lollipop ambayo atamshirikisha Yemi Alade. Pia ni moja katika wanadada ambao kwake yeye Zuchu ni role model, yani mmoja katika wadada ambao wamefanya mambo makubwa zaidi katika industry ya muziki pale nchini Nigeria. So Yemi Alade atahusika katika albamu ya Zuchu ya Peace and Money katika track namba 2 ambayo inakwenda kwa jina la Lollipop. Lakini pia track namba 3 inakwenda kwa jina la Mwizi. Ni moja katika ngoma ambazo zinatoa fumbo kubwa sana kwa sababu tunasubiria Mwizi itakuwa inahusu nini. So track ya Mwizi atahusika mwenyewe Zuchu, yani hajamshirikisha msanii wowote katika track namba 3 ambayo inakwenda kwa jina la Mwizi. Lakini pia kuna Antena, moja katika ngoma ambazo tumeshazisikiliza, tumejua ni kitu gani ambacho kimebebwa na Antena pale kati, moja katika ngoma ambazo zimefanya poa sana kipindi hiki cha karibuni na imetisha sana kupitia pale Instagram, TikTok na machallenge kibao, lakini pia ilikuwa na video kali zaidi ambayo wengi wanapenda kuiita movie. So hapo ni Antena, ngoma ya 4 kupitia album ya Peace and Money ya Zuchu. Lakini pia itahusika track namba 5 ambayo inakwenda kwa jina la Makonzi. Zuchu sasa kuna watu ambao wanataka kuwapiga makonzi. Hatuelewi ni watu gani, acha tuisubirie tarehe 20 Disemba 2024. Tuone ni mtu gani ambaye atahusika katika kupigwa makonzi na mwanadada Zuchu kutoka WCB. So kupitia album ya Peace and Money itahusika track namba 5 ambayo inakwenda kwa jina la Makonzi ambayo atahusika mwenyewe pia. Yaani Zuchu hakumshirikisha msanii yoyote katika ngoma hii, yaani anataka kupiga makonzi mwenyewe au vipi bwana? Lakini pia ipo track namba 6 ambayo inakwenda kwa jina la Lullaby ama Lullaby. Hii hapa ni track ambayo amemshirikisha msanii Majid, moja katika wasanii ambao pia wanafanya poa sana lakini hawajapenya zaidi katika upande wa Tanzania. So hii hapa ni kama mlango wake wa kuja kuintroduce mziki wake Tanzania. Moja katika track ambazo pia zitakuwa zimekaa poa sana kwa upande wake Zuchu. Track namba 6 ambayo inakwenda kwa jina la Lullaby. Lakini pia itahusika track namba 7 ambayo inajulikana kwa jina la I Don't Care, moja katika track ambazo tunatarajia kumuona Zuchu akiwa anawasema wanafiki, akiwa wanakadia watu ambao hawapendi maendeleo yake, ya kusema kwamba I don't care, kama ambavyo tumezoea watoto wa Kizanzibari, yani watoto ambao wamelelewa na taarabu, mafumbo na vitu vingine kama zile pale za kuwakandamiza wanafiki na watu ambao hawapendi maendeleo yao. I Don't Care ni moja katika ngoma ambazo zitahusika kwenye albamu ya Zuchu ya Peace and Money ikiwa ni track namba 7, na track namba 8 inakwenda kwa jina la Cherry, moja katika kazi ambazo amemshirikisha Love Bite, yaani Lavalava, moja katika wasanii ambao wana vibe sana na tumeona kazi zake, yani wana ngoma ambazo zina vibe mtu wangu, yani akipanda kwenye stage Lavalava ni moja katika watu ambao wanaua sana. Tumemshuhudia katika show ya Mbeya baada ya watu wengi kuanzisha vurugu kwenye show ya Zuchu, lakini Lavalava alikuja kuwatuliza kwanza na maji na vitu vingine kama zile pale ambazo wanambeya wenyewe walienjoy. So Lavalava atahusika katika track namba 8 ambayo inakwenda kwa jina la Cherry, ambayo ni moja katika track kubwa zaidi ambazo zitahusika kwenye Peace and Money. Lakini pia namba 9 itakuwa ni Tinini, moja katika kazi ambazo amemshirikisha H at the Brand. Lakini pia track namba 10 inakwenda kwa jina la Mama. Sasa hapa Zuchu anataka kurudi nyumbani kidogo, kurudisha ile thamani ambayo mama yake, yani mama Khadija Kopa, mama wa Uswahilini kabisa, anayo. Zuchu ameamua kuja na ngoma ya Mama. Moja katika track ambazo zitahusika kwenye album ya Peace and Money ambayo ni track namba 10. Let's go tukaisikilize pale ikifika tarehe 20 mwezi wa 12 Disemba hapa kesho kutwa tu. Tukamsikilize ni kitu gani ambacho Zuchu anakuja kutuambia kupitia ngoma ya Mama. Je, anakuja kumuimba Mama Khadija Kopa au ni kitu gani ambacho kitatokea pale? Lakini pia track namba 11 inakwenda kwa jina la Nimechoka, moja katika track ambazo zilibua gumzo kubwa sana hapa katikati. Alitangaza ya kwamba ameachana na tajiri yake, yani boss Diamond Platnumz, ambao ni moja katika watu ambao wanahusishwa kutoka kimapenzi. So alisema ya kwamba ameachana na Diamond Platnumz, moja katika vitu ambavyo viliwashtua watu sana, na akaachia ngoma ya Nimechoka, moja katika kazi ambazo ukisikiliza ni lazima moyo wako ujisikie kikuachika fulani hivi. So track namba 11 pale ambayo inajulikana kama Nimechoka itahusika, moja katika track ambazo tumeshazisikiliza na tumeshaona ujumbe wake uko vipi na ni nini hasa ambacho kimemfanya Zuchu akaachia ngoma hiyo ya Nimechoka. Lakini pia namba 12 inakwenda kwa jina la Wale Wale, moja katika track ambazo zimesumbua sana hapa kati. Tumeshaisikiliza na tumeona ni kitu gani ambacho Wale Wale inalenga. Wale Wale ni ngoma ambayo inawalenga wanafiki, watu ambao hawapendi maendeleo yako, watu ambao upambanaji wako unawaumiza. Amemshirikisha mwanamuziki kutoka WCB kama CEO, anajulikana kama Diamond Platnumz, ambapo wamefanya poa sana. Kipindi cha Wale Wale ni kipindi ambacho imekuja kutikisa sana, imeharibu mawimbi ya bahari, yaani katika anga ya Bongo Flava kulikuwa na vurugu kweli kweli, kwa sababu ukiingia TikTok pale, ukiingia Instagram, ma challenge ya Wale Wale ni mengi sana. Lakini pia track ya mwisho, track namba 13 inakwenda kwa jina la Hujanizidi. Mwambie mwanao, mwambie mnafiki, mwambie huyo snitch ya kwamba hujamzidi. Ni moja katika track ambazo zinasubiriwa kwa hamu pia, inakwenda kwa jina la Hujanizidi, moja katika track ambayo amemshirikisha msanii kutoka hapo hapo Wasafi ambao anajulikana kama D-Voice. By the way, tunajua combination ama chemistry ya Zuchu akikutana na D-Voice ni moja katika track ambazo zinakuwa zinapoa sana, moja katika track ambazo zinakuwa fresh zaidi. So atahusika D-Voice katika album ya Zuchu ya Peace and Money, ambapo tutakwenda kumsikiliza kwenye ngoma ya Hujanizidi, tuone ni kitu gani ambacho anawaambia watu kwamba hajazidiwa. Let's go tukaisikilize pale tarehe 20 Disemba mwaka wa 2024. So hii hapa ilikuwa ni tracklist ya ngoma za Zuchu ambazo zitahusika kwenye album ya Peace and Money, moja katika album ambayo watu wanaisubiria kwa hamu sana. Lakini pia kutokana na wasifu wa Zuchu, moja katika wadada ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia kutoka pale WCB ni moja katika icon kubwa zaidi kupitia project zake ambazo amezifanya kabla kipindi cha nyuma, kazi zake zote ambazo tumeshazisikiliza ni moja katika kazi kali sana. So ni kitu gani ambacho unatarajia kitatokea kwenye album ya Zuchu? Je, unaipa asilimia ngapi? Je, itakaa poa zaidi ama ni kitu gani ambacho unaona kitatokea pale kupitia album ya Zuchu ya Peace and Money? Just nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu 1TZ.